Mhitimu wa kidato cha nne na unatamani kusoma kozi mbalimbali za afya. Good news ni kwamba chuo cha afya Nkinga kilichopo wilayani Ikunga mkoani Tabora kinapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024-25 katika kozi zifuatazo: diploma ya ustawi wa jamii miaka 3, ufaulu ni kidato cha nne, alama D kwa masomo manne isipokuwa masomo ya dini na upishi. Diploma ya teknolojia ya maabara miaka 3, ufaulu ni kidato cha nne, alama D kwa masomo manne yakiwemo chemistry, biology, mathematics, physics, engineering and science. Diploma ya famasia miaka 3, ufaulu kidato cha nne, alama D masomo manne yakiwemo chemistry na biology. Diploma ya utabibu miaka 3, ufaulu kidato cha nne, alama D kwa masomo manne yakiwemo chemistry, physics, biology, engineering science. Diploma ya uuguzi na ukunga miaka 3, ufaulu alama D kwa masomo manne yakiwemo chemistry, physics na biology. Diploma ya radiolojia miaka 3, ufaulu kidato cha nne, alama D kwa masomo manne yakiwemo chemistry, physics, biology, engineering science. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, kwani chuo kipo eneo moja na hospitali ya rufaa Nkinga. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Hosteli ni bure. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0766699444 au 0714571321. Nyote mnakaribishwa.
Inakuwaje unakosa majibu unapojiuliza sehemu sahihi ya kununua vyombo vya muziki pamoja na studio vilivyo na ubora? Mero Sound Company Limited, mziki unasikika vizuri zaidi ukiwa na sisi. Mero Company Limited, mawakala wakubwa wa Owners Speaker, Fidex Speaker pamoja na Yamaha. Jipatie speaker za aina zote, keyboard kubwa na ndogo, piano, guitar, drums, cables, backline set ya live band, trumpet, tumba, saxophone, headphone, sound card na nyingine nyingi. Mero Sound Company Limited wana broadcasting equipment kwa wamiliki wa redio wanaohitaji kuboresha studio kuwa za kisasa, bila kusahau recording equipment kwa wale ambao ni wamiliki wa studio za kurekodia na PA sound system. Mero Company Limited tunapatikana Arusha, barabara ya Eso upande wa kulia. Tupigie kupitia 0784 28 58 74 au kupitia WhatsApp namba 0754 28 58 74. Email merocompany777@gmail.com. Mero Sound Company Limited, mziki unasikika vizuri zaidi ukiwa na sisi.
Na mtazamaji, hujambo na karibu kutoka popote pale ulipo. Unaweza kuwa ndani ya Tanzania lakini pia unaweza kuwa nje ya nchi ya Tanzania. Karibu sana. Hii hapa ni Afya Tip ya Habari Maalum TV. Tupo kila siku ya Jumanne saa 3 kamili za usiku mpaka pale saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pia marudio tupo Jumatano saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili za mchana kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Joseph Mashenene na leo bado nimerejea tena hapa katika Tiba Healthcare ambapo tunapatikana hapa mtaa Magore, Upanga, plot namba 145. Moja kwa moja kabisa leo tunazungumzia kinywa na meno ambapo nipo na Daktari Tathir Sachedina ambaye niko naye hapa kwa siku ya leo. Habari za saizi?
Asante, nzuri sana. Mimi naitwa Dr.
Ndio.
Tathir Sachedina, ni daktari wa afya ya kinywa na meno hapa Tiba Healthcare. So leo nina furaha sana ya kuongelea kidogo zaidi juu ya afya yetu ya kinywa na meno. Asanteni sana.
Sawa. Na kwa uzoefu wako sasa wa kazi hii ambayo umekuwa ukifanya matibabu ya kuwatibia watu meno, hebu tuambie takwimu ambazo zinaweza kuwepo kwa wagonjwa wa meno, mfano kwa siku katika kituo chenu cha afya hiki ni kama watu wangapi hivi?
So inategemea idadi ya watu, huwa inaweza ikaenda sometimes, mara nyingine ni 3, Inaweza ikaenda mpaka 15, inategemea na siku na siku. Okay, inategemea pia tukirudi baada ya muda mrefu watu wanakuwa wanajaa sana.
Okay.
So yeah, so inategemea. So all days are not the same. Sio kila siku ni sawa.
Sawa sawa.
Okay.
So, zamani tulikuwa tunaamini kwamba watu wazima, yani kuanzia miaka 45 hivi ndio walikuwa na matatizo ya meno.
Ndio meno inawahusu.
Yeah. Lakini sasa hivi tunaona hata mtoto mdogo miaka 15, 20 anakuwa na matatizo ya meno. Hiyo inakuwa inatokana na nini?
So hiyo ni kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya hiyo afya yetu ya kinywa na meno. Hawajui ni jinsi gani wanaweza kutunza meno yao. So hii elimu lazima ianze mapema. Huwezi kusubiria ufike miaka 40 ndio uanze kuangalia afya yako ya kinywa na meno, sawa? Lazima ukiwa mdogo hiyo elimu itolewe mapema, na ndio maana tunasema lazima watu wawe wanawahi kuja kwa daktari wao wa kinywa na meno ili wapate uzoefu kwanza, wasiwe na ile woga. So hiyo woga inaanza wakiwa wadogo, sawa? So lazima waje mapema, woga inawatoka, na pia wakija inakuwa tu yani consultation, tunaangalia, inakuwa vitu vidogo vidogo ambayo inawafanya pia ile wanazoea hiyo environment, hiyo mazingira ya dental clinic, kwa sababu wote wanasemaga kwamba hiyo mazingira yetu yanatisha sana.
Okay.
Hiyo ni kwa kuwa hawajazoea kuja hapa. So at least yani waje hata angalau mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka, yani kila baada ya miezi 6 wawe wanakuja. Hiyo inasaidia sana wakiwa wadogo waanze kuja.
Okay.
So kwa hiyo by the time wanakuwa na miaka 40 pia meno yao yanakuwa mazuri yenye afya.
Okay. Sawa sawa.
Sasa hiyo yani afya inaanza mapema sana.
Okay. Sawa. Ikiwa leo tunazungumzia shida hiyo ya kinywa na meno, moja kwa moja kabisa tuende kwenye mada ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, na tuangalie sasa kwanza uhusiano ambao uliopo kati ya kinywa na meno. Kuna uhusiano gani mkubwa zaidi hapo?
Uhusiano ni kwamba meno yetu yapo kwenye kinywa, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo lazima yani hatari yoyote ambayo itatokea kwenye kinywa lazima itaathiri na meno yetu. Ndio maana kinywa kikiwa kichafu na meno pia lazima yatakuwa mabaya. Huwezi kuwa na meno mazuri iwapo kinywa chako ni kichafu. Kwa hiyo lazima, kwa sababu kinywa inatengenezewa na ulimi, meno, fizi na pia mdomo. Yote inaambatana. Ni kitu ambacho kinaenda pamoja, huwezi kuyatenganisha. Sawa eh? Ndio maana.
Sawa. Sasa ili mtu aonekane kwamba meno yake yana shida, yani kwamba tayari ashakuwa mgonjwa wa meno, inakuwaje hivyo? Yani mpaka jino liweje mpaka mtu inapelekea kwamba aonekane yeye ana shida ya meno?
So mara nyingi mtu mpaka awe na shida ya meno mpaka yeye ajue ni pale ambapo jino limetoboka kiasi kwamba yani akila chochote kikiingia kule kinamletea maumivu. Au wengine wakichelewa sana kufika kwa daktari wao wa kinywa na meno, basi hata wakiwa wamekaa wanasikia ile maumivu haswa usiku. Yaani sio mpaka wanywe vinywaji au sijui wanywe maji au chakula, yani hata wakiwa wamekaa tu maumivu yanakuja. Kwa hiyo ile ndio maumivu makali sana ambapo ile jino imeshaoza mpaka kwenye mshipa wa fahamu.
Yaani kwamba pasipokula chakula chochote au kunywa maji hilo linakuwa linauma tu.
Inauma na inazidi sana usiku mpaka anakosa usingizi.
Okay.
Kwa hiyo sio vizuri kabisa, hiyo ni stage ya mwisho ambapo hata matibabu yetu yanakuwa yani hatuna option nyingi. Pale tunakuaga na hiyo either tufanye root canal, hiyo pia ukiwa na bahati nzuri unaweza ukafanya matibabu ya kuua mzizi wa jino. Okay? Lakini kama umechelewa sana, jino lote limebomoka upande wa juu, kwa hiyo kinachobaki ni visiki tu. Pale hatuwezi kumsaidia mgonjwa. Yaani kusaidia kwetu ni pale ambapo yeye anapoteza jino. Kwa ndio maana tunawashauri wote wawe na wahi kuangaliwa afya yao kinywa na meno, kwa sababu ikiwa jino imetoboka kidogo hawezi kuhisi, anajisikia yuko fresh kabisa, maumivu pia hayapo. Maumivu yanaanza ile shimo inavyokuwa kubwa. So ikiwa bado inaanza tu pale hawajui.
Okay.
So ikiwa wanakuja kila miezi 6, sisi tunaweza kuambia kwamba jino lako lina hilo tatizo, bado halijaanza kuuma, ila bora Tulizibe kabla ikuletee changamoto.
Sawa, umezungumzia hapo muda wa kumwona daktari wakati ukiwa unasumbuliwa na jino lako.
Yes.
Umesema kwamba mtu anatakiwa amuone daktari mapema. Sasa kuna kile kitu ambacho huwa naona watu wanakuja asubuhi kwa ajili ya huduma ya meno.
Yeah.
Hiyo inakuwa ni kwa nini? Sasa tunazungumzia ni lini na muda sasa mtu ambaye ana shida ya meno ya kumwona daktari. Hiyo inakuwaje mpaka inakuwa asubuhi?
Kwamba wanakuja asubuhi kwa daktari. So hiyo ni because usiku mzima wamekosa usingizi. So kitu cha kwanza asubuhi wanakumbuka ni daktari wa meno. Sawa, wanashindwa hata kunywa chai wanakuja hapa. Lakini pia ni wengine ratiba yao ya kazi, okay? So ni muda mwafaka sana kumwangalia daktari wako asubuhi, ila ni bora pale ambapo uje bila maumivu kuliko uje umekosa usingizi unamsubiria daktari wa meno, sawa?
Sawa, kitu kingine ambacho nakiona sana ambacho pia mwenyewe meno yalikuwa yananisumbua. Meno ya chini yanakuwa na shida sana. Kwa nini meno ya chini yanakuwa yanasumbua kuliko ya juu?
Meno ya juu. Sasa kila tukila kuna force of gravity. Unajua ile force, tumesoma physics, force of gravity. So ile ni mvuto ambao unavuta vitu chini. Sawa? Kwa mdomoni pia inahusu, sawa? Mdomoni pia kuna hiyo. So same, yani kitu hicho ni same ina apply hata kwa mdomo kwamba yani tukila chakula kuliko meno ya juu, chakula huwa kinabaki kwenye meno ya nyuma ya chini. Kwa sababu pia meno yetu yanaenda hivi, kuna shape fulani ya magego ambaye ni huwa kama ina sehemu chakula kukaa. Kwa hiyo na wewe usipotoa inazidi kubaki pale na bakteria, yani kuna wadudu ambapo kila saa wanakuwa kinywani. Kwa wale wadudu huwa yani ni sehemu yao ya kukaa, sio kwamba watakuletea madhara. Lakini iwapo kuna chakula wanaifanyia kazi, wana produce acid. Ile acid inaenda kuharibu, inashambulia meno, inatoa upande wa juu na ni vile ambavyo tobo inaanza, shimo inaanza pale kwenye jino, sawa? Ya, jino inaanza kutoboka hivyo. So ndio maana tunasema lazima baada ya kubrush, baada ya kula lazima ujitahidi. Kama huwezi kupiga mswaki basi unywe maji. Kama hiyo haiwezekani usukutue. Sawa eh? Au tukiwa kazini huwezi kusukutua unywe maji. Kama hiyo imeshindikana basi hata utumie ulimi wako kutoa chakula ambayo imeganda kwenye magego ya nyuma haswa ya chini. Okay?
Sawa. Na tuzungumze sasa upande wa vyakula sasa. Daktari, ni vyakula gani sasa ambavyo vinakuwa hatari sana kwa kuharibu meno kwa mtazamaji sasa anayekutazama kwa sasa aweze kufahamu moja kwa moja?
Kwa yani chakula ambacho kinaharibu meno sana kwa wingi sio ambayo kina sukari tu, lakini kwa sababu vitu vya sukari vinaweza vikasababisha matatizo mengi kwa sababu ina kiwango nyingi cha sukari. Kwa ile inaleta yani huwa wadudu wanafanyia kazi glucose, sawa? Kwa chakula cha aina chochote kinakuwa na glucose. Hata ile crisps za muhogo zinakuwa na glucose ndani yake. Kwa hiyo sisi tukila yakikaa kwenye meno wadudu wanashambulia, wanatoa, lakini kiwango cha glucose ambaye kiko kwenye zile crisps ni tofauti na ile ambayo iko kwenye vitu vitamu vyenye sukari. Ile inakuwa ina glucose nyingi. Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana tunawaambia watu kwamba wapunguze yani idadi ya mara ngapi wanatafuna vitu vitamu kwa siku. Kama umetamani sana, basi ni bora uiambatanishe na mlo wako wa asubuhi au wa mchana au wa jioni, na uweke mara moja tu kwa siku. Ni vizuri hata uweke katikati ya mlo ili baadaye unavyokula mlo ile vitu ambavyo vimebaki kwenye meno vinatoka, sawa eh? Na pia uhakikishe ukishakula hakuna chochote kimebaki kwa meno, sawa eh? Kwenye meno. Yeah, that's the thing. Yani hiyo muhimu sana. Okay? Na pia tungeweka sukari labda mara moja kwa wiki kwa watoto haswa, kwa sababu watoto huwa ndo ambao hawasikii na huwa yani wanapenda sana vitu vitamu, na hiyo tabia inaendelea mpaka wakikua. Kwa lazima wazazi wawe makini na watoto wao, wawekee siku kwamba leo ndo utakula hivyo kitu kitamu ambacho unakipenda. Wawafundishe, wajenge tabia wakiwa wadogo, sawa?
Mtazamaji, nadhani unapata kitu hapo kutoka kwa daktari hapa, lakini pia usikae mbali na TV yako, endelea kutazama kwa sababu na imani kabisa kupitia kipindi hiki cha Afya Tip Habari Maalum TV kuna kitu ambacho unajifunza kikubwa kabisa. Mwenyewe mimi sikujua kama kuna vyakula kama hivyo alivyovitaja kwamba inaweza kuwa shida sana kwenye meno. Lakini pia daktari, kuna haya maji baridi. Mfano Dar es Salaam kuna joto sana.
Ndio.
Tunahitaji maji baridi kupata, lakini maji baridi naona kama vile yanaenda yanasumbua pia meno. Sasa tukatumia njia gani nyingine sasa, kwa sababu maji baridi nayo yanakuwa shida?
Maji ya baridi sio shida kivile. Sema iwapo kama una tobo kwenye meno, ndio ukinywa maji ya baridi utapata msisimko. Sawa. Ndio hiyo ni ashiria kwamba lazima uende kwa daktari wako wa meno mapema iwezekanavyo. Kwa sababu kama mtu ana meno ambaye yana afya, hawezi kuwa na tatizo lolote na maji ya baridi. Ni aidha watu ambao wana meno ambaye ina hisia, ambao wanasema sensitive teeth. Hiyo tatizo ni kwamba meno yako, yani hata kama haijatoboka, lakini huwezi kuchukua vitu vya baridi au vitu vitamu ambavyo vya baridi kama ice cream. Unahisi kama meno yote yanapata msisimko. So hiyo pia ni kitu ambacho uende kwa daktari wako wa meno akusaidie mapema.
Okay.
Sawa? Kabla hiyo tatizo iwe iongezeke.
Sawa sawa. Lakini vinaleta shida na vinaleta magonjwa, lakini bado vinatengenezwa.
Meno,
Yeah, bado vinatengenezwa watu maana tutumie sasa. Lakini vinatuumiza. Tunafanyaje hapo sasa?
Hapo meno yani ndio yalivyo. Ni wewe tu uwe makini, kwa sababu tukiziba kuna uwezekano ile inatoka. Kwa sababu kila siku tunatafunia meno haya haya, tuna mengine. Ndio maana inabidi uwe yani mtu ambaye unajali meno yako sana, kwa sababu hutapata nyingine.
Sawa sawa.
Yeah, so yani kitu kikubwa ni usikate tamaa, usichoke, kwa sababu ndio meno yako. Utafanya nini kama huna haya meno? Usiache hata kama ulienda kuziba ikaja ikatoka, uende tena, kwa sababu usipoenda ile tobo inaongezeka, mwisho wa siku utapoteza jino.
Sawa sawa. Mtazamaji, bado tuko hapa ndani na tunakwenda break fupi. Baada ya break fupi, moja kwa moja kabisa tutakuja hapa ndani na tutakuja kuona matibabu ya meno namna ambavyo yanavyokuwa kwa usahihi zaidi kutoka kwa daktari.
Chuo cha Afya Nkinga kilichopo mkoani Tabora wilaya ya Igunga kinapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024-2025 katika kozi zifuatazo: ustawi wa jamii ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D isipokuwa dini na upishi. Teknolojia maabara ngazi ya diploma, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology, hesabu, physics au engineering science. Famasia ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry na biology. Utabibu ngazi ya diploma miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology na physics au engineering science. Uuguzi na ukunga ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology, physics au engineering science. Na radiolojia ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology na physics au engineering science. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, kwani chuo kipo eneo moja na hospitali ya rufaa ya Nkinga. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza ukalipa kwa awamu 4. Hostel ni bure. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766699444 na 0755715415 na 0714571321 na 0767897481 na 0744307285 au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii @Chuo cha Afya Nkinga. Nyote mnakaribishwa.
Na Namna hiyo mtazamaji, mara baada ya kulipa bili kutoka kwa wadhamini wetu moja kwa moja kabisa, bado nipo hapa na daktari, ambapo moja kwa moja kuanzia hivi sasa mtazamaji utakwenda kutazama na kuona namna gani sasa matibabu ambayo yanapendelewa kupatiwa kwa wagonjwa wa meno. Daktari, ni matibabu gani sasa ambayo yanapendelewa kutolewa kwa ajili ya afya kinywa na meno?
Sawa, matibabu ambayo tunapenda kutoa ni yale ambayo yanayofanya wagonjwa wetu waweke meno yao. Yaani yale matibabu ambayo hayamfanyi mtu kupoteza jino lake, yale ndio yanapendelewa sana kwetu. Kwa mtu akiwahi, kwanza tunawaangalia meno na kinywa chao kwa ufupi, tunaangalia kila kitu vizuri, alafu kama kuna uchafu, kama wanahitaji kusafisha, tunawashauri, pia tunawahudumia. Na kama kuna jino ambalo linaanza kutoboka na wao bado hawajui, tunawaelimisha ili waje mapema tuwazibie kabla wapate changamoto ya maumivu au usaha, yani ile sehemu kuvimba, kujenga usaha na mwisho wa siku kupoteza jino. Asante.
Sasa na kuna hii ambayo pia inakuwa inatokea kwenye jamii. Ni kwa nini sasa watu wanakuwa wanachelewa kufuatilia afya yao ya kinywa na meno?
Hiyo ni kwa kuwa hawana elimu ya kutosha kwamba meno yanaweza kutunzwa. So kwa hiyo wanachelewa kufika kwa daktari wakiwa wanafikiria kwamba meno hayana tiba mengine zaidi ya kung'oa. Kwa hiyo wanasubiria watumie jino lao mpaka mwisho wa siku isipowasaidia kabisa ndio watakuja itolewe. Lakini ni muhimu kuwaelimisha kwamba kuna matibabu mengine zaidi ya kutoa. Actually, yani kusema kweli, kutoa sio matibabu sahihi, yani sio matibabu.
Kutoa kung'oa jino, tunasema kung'oa jino si matibabu.
Sawa? Yes, kung'oa jino sio matibabu ukiona ehe. Ni bora wawahi ili tuwasaidie na matibabu mengine. Sema yani wakishachelewa kabisa hatuna jinsi, lakini kutoa lile jino ili wasipate madhara mengine kama usaha, uvimbe, infection ambayo inaenda kuathiri sehemu zingine. Kuna watu wamepoteza maisha yao kwa sababu ya hiyo infection ambayo imetokana na jino moja, lakini imefanya mtu anavimba hapa, hawezi kumeza chochote na usaha umejaa kwenye sehemu za koo hapo, kwa hiyo hawezi sehemu za shingo, yani sehemu ambayo hewa inapita. Kwa hiyo mwisho wa siku hatuwezi hata kutoa ile usaha ikiwa yani hatuwezi kabisa kuifikia, inatokea sometimes. Kwa hiyo mtu kabisa anasubiria yani kifo, sio kitu kizuri, sawa?
Okay.
Kwa hiyo ndio maana inabidi tuwaelimishe watu kwamba hiyo kitu ina suluhisho, lazima uwahi na kung'oa sio matibabu sahihi.
Sawa sawa.
Sawa.
Na meno yanakuwa na umuhimu gani kwenye mwili wa binadamu na tunafanyaje ili kuyatunza meno yetu?
Meno yetu yana muhimu kubwa sana. Kwanza yani sio inatusaidia kutafuna kama tunavyojua. Yani kama tusingeweza kutafuna na haya meno tungekosa afya ya mwili mzima, kwa sababu mwili wetu wote inategemea afya ya kinywa na meno. Hiyo ni vitu viwili vinaendana. So meno ina kazi ya kutafuna, pia ina kazi ya kuweka tuseme yani muonekano mzuri wa mtu. Sawa? Zaidi ya hapo pia kuna joint ambayo iko hapa inatusaidia kufungua na kufunga kinywa chetu. Ile joint pia ukiwa umepoteza meno mengi unakosea jinsi ya kutafuna, inabadilika. Na licha ya hiyo ikibadilika inafanya na hii joint ya hapa inapata madhara.
Okay.
Mwisho wa siku mtu anakuja sehemu yote inauma mpaka kichwa. Ndio maana ni muhimu tuyaweke meno yetu. Na jinsi ambavyo tunaweza kuyatunza meno yetu sio hata haina kazi kubwa, sio kitu kigumu, ni kitu rahisi sana.
Sawa sawa.
Unahakikisha unakula mlo zako tatu, asubuhi, mchana na jioni. Na kati ya hizo mlo usile vitu ambavyo havihitajiki, sawa? Ni muhimu yani kama umetamani kitu kitamu uweke na mlo zako. Sawa? Either ule na breakfast, au mlo wa mchana au mlo wa jioni, sawa? Ila ile kula katikati katikati inazidisha mara ngapi wale wadudu wanashambulia meno. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Okay.
Alafu zaidi ya hapo ukishamaliza kula unahakikisha chakula kibaki kwenye meno. Hiyo ni kwa kupiga mswaki. Kama hatuwezi, tuko kazini, basi unywe maji.
Au usukutue. Sawa, kama huwezi kusukutua, kunywa maji ile chakula isibaki kwenye meno.
Kwenye meno.
Alafu pia kupiga mswaki mara mbili kwa siku, asubuhi kabla ya mlo wa asubuhi. Sasa tunajua wote tunawahi kazini, kwa hiyo iwapo huna nusu saa ya kusubiria baada ya kula mlo wako wa asubuhi, basi at least upige mswaki kabla ya hiyo mlo, sawa? Kama una muda ule mlo wako chai, usubirie nusu saa alafu ende ukapige mswaki. Lakini hiyo lazima tusubirie nusu saa kwa sababu tukiwa tumekula ile mdomoni ile inabadilika, kuna kitu kinaitwa pH, sawa? So ile inaenda inashuka, ikishuka mdomo inakuwa ina kiwango cha acid zaidi. Kwa hiyo ukienda kupiga mswaki inatoa upande zaidi ya meno, upande wa juu. Kwa hiyo unaona povu kingi, yani povu nyingi kwenye basin ile, yani ni kipande cha meno pia kimetoka, ambaye sio kizuri. Baadaye inakuletea ile msisimko, kinywa ya baridi, kinywa cha moto, vitu vitamu, kwa sababu upande wa meno umelika, sawa? Kwa hiyo lazima kuepuka. So either usubirie nusu saa au hata ukinywa vitu kama soda lazima usubirie lisali moja kabla ya kupiga mswaki. Alafu kingine, dawa yetu ya meno lazima iwe na madini ya fluoride ambayo kiwango chake 1450. Zipo kwenye dawa ya meno mengi, ile nzuri. Na usukutue unavyotaka, mara nyingi unavyotaka kabla ya kupiga mswaki, ili baada ya kupiga mswaki ujitahidi usisukutue tena na maji, uteme dawa ya meno ya ziada, sawa?
Ndiyo.
Na pia ulimi ikiwa bado mchafu, uchukue brush yako ioshe, rudia tena ulimi kutoka nyuma kwenda mbele, ila usisukutue meno, sawa? Iache ile dawa ya meno ifanye kazi, ina kazi yake, inasaidia ile minerals ambazo zimepotea. Sasa tunajua upande wetu wa juu wa meno ina minerals ambayo ni calcium, sawa? So ile ikipotea hatuwezi kuipata ile calcium tena, ile fluoride kwenye dawa ya meno, madini ya fluoride inaenda kureplace yani inachukua nafasi ya ile calcium iliyopotea. Kwa ile inafanya meno inakuwa imara. Kama ilikuwa inaanza kutoboka, inaweza ikiwa kwenye stage ya mwanzo kabisa, yani bado jino halijatoboka, basi ile inakata kwa sababu ya hiyo. So tusikose kupiga mswaki mara mbili kwa siku, asubuhi kabla ya mlo wa asubuhi, na jioni inapendwa sana nusu saa baada ya mlo wa jioni, sawa?
Okay.
Ya, baada ya hapo hata kama huendi kulala basi haina shida, lakini unapiga mswaki mapema ili wadudu kinywani wanapungua.
Okay.
Okay? Na pia madini ya fluoride inapata muda zaidi ya kufanya kazi.
Sawa sawa. Sasa tuzungumze sasa kwa upande wa watoto sasa. Wadogo.
Ndio.
Wenyewe wanapaswa kumuona lini daktari wa meno?
Daktari wa meno. So kwa watoto wadogo inasemekana ni bora waje kwenye wakiwa na miezi 6, okay, baada ya kuzaliwa. Hiyo ni kwa kuwa ili tuwakague afya yao ya kinywa na meno. Inawezekana labda na jino lao la kwanza limeshakuja, kwa sababu ile huwa jino la chini upande wa mbele huwa linakuja kwenye miezi 6. Kwa akiwa washapata jino lao la kwanza, ni bora walete kwa ajili ya kuangaliwa kwa mara ya kwanza, sawa? Ikiwa ni kwa hiyo yani, ili daktari atoe elimu pia ambayo jinsi gani wanaweza kutunza meno yao, sawa?
Sawa. Na sasa hawa watoto wadogo na wenyewe tunawezaje kutunza afya yao ya kinywa na meno?
Ya kinywa na meno, sawa. Kwa watoto ambao ni wadogo kama kabla ya kupata meno yao, wakiwa wamezaliwa na wanategemea maziwa ya mama tu, inabidi uchukue kitambaa nyeupe, inapendwa iwe nyeupe ili kama kuna uchafu wowote unaona kabisa.
Yep. Yeah.
Yeah, so ile kitambaa iwe umeichemsha, okay? Baada ya hapo unaiwekea maji kidogo, unaisambaza kila sehemu kinywani, haswa kwenye fizi na ulimi. Upitishe kila sehemu, usafishe juu chini ili ikae sawa. Hiyo inaweza kufanywa mara moja au hata mara mbili kwa siku. Baada ya hapo, wakishakuwa na miezi 6 kinywani, wakishapata jino la kwanza, basi unaanza kuwapigisha mswaki. Hiyo mswaki unatumia mswaki mlaini ya watoto special.
Na uishikilie, yani usitumie nguvu hata kidogo. Hii hata kwa wakubwa hautakiwi kutumia nguvu ukipiga mswaki. Ushikilie yani nyepesi sana ili mtu anaweza akapokea. Alafu ukisha, kwa watoto wadogo sasa wa miezi 6 kinywani wakishapata jino la kwanza lazima wapigishe mswaki. Na hiyo sio kwa lile jino tu ambalo lipo, unapiga mswaki kinywa kizima, hata kwenye fizi unapitisha, ulimi. Ni muhimu tupunguze wadudu kinywani. Sawa. Alafu pia wakishakuwa na hiyo mpaka mwaka 1.5 inabidi iwe mswaki ambaye ina maji tu. Baada ya mwaka 1.5 unaweza kutumia dawa ya meno. Ila kuna watoto ambaye kiwango cha fluoride ni kidogo, inakuwaga 500. So baada ya kupiga hiyo mswaki wao wanasukutua. Sio kama wakubwa hawasukutui, ila watoto lazima wasukutue ile itoke, sawa? Lakini watoto hawawezi kusukutua. Kwa hiyo kikubwa uweke kama kitambaa karibu na uweke kiwango cha dawa ya meno iwe kidogo sana ili wasimeze.
Okay.
Ukishamaliza hapo unachukua ile kitambaa unapangusa ili wasije wakameza. Baada ya hapo unasafisha na maji, sawa?
Okay.
Alafu akishakuwa na miaka 6 hapo sasa unaanza kutumia dawa ya meno ambayo because wanajua tayari kusukutua hapo, hawamezi tena. Kwa hiyo unaweza ukatumia dawa ya meno ambayo ina kiwango cha fluoride kama cha watu wakubwa ambaye ni ile 1450.
Okay.
Baada ya hapo wajitahidi wasisukutue tena baada ya kupiga mswaki. Wawe wanasukutua kabla ya. Na hiyo tabia ya kupiga mswaki iwe wanajifunza mapema sana. Kwa sababu watoto huwezi kutegemea wakiwa wamezaliwa hujawafundisha au hujawekea hiyo tabia ya kupiga mswaki hapo wakiwa wakubwa watapiga. Hapana.
Okay.
Lazima hiyo kitu kiwe ndani yao wakiwa wadogo. Wakiona unapigisha mswaki na wao wakiendelea kuwa watapiga mswaki. Na lazima mpaka miaka 6 mzazi au mlezi anawapigisha mswaki. Baada ya miaka 6 ni lazima yani wasimamiwe, yani mama au mlezi amsimamie. Akiwa hapo ana kabisa uhakika kwamba huyu sasa anaweza, hapo sasa amwachie.
Okay.
Ila angalie, lazima asiwe ana miss. Yani lazima apige mswaki mara 2 kwa siku.
Sawa sawa.
Na awekee timetable, yani routine, awekee yani muda kwamba siku gani wanaruhusiwa kula kitu ambacho wanakipenda. Pia hiyo tabia iwekwe kwa yani wanapokuwa wadogo wawe na ile mazingira ya kwamba ni bora uambatanishe vitu vitamu na mlo wa asubuhi, mchana au jioni. Kwa hata wakiwa wakubwa wanajua kwamba kula katikati ya mlo sio vizuri na haribu meno.
Okay.
Okay? Yeah, asante.
Sawa sawa. Tukiwa tunakwenda mwishoni mwishoni kabisa, kuna kitu ambacho ulikizungumza kwa uchache mwanzoni, kwamba je, dawa ya jino ni kung'oa?
Hapana. So jino ni muhimu sana kwa afya yetu, sio ya afya kinywa tu, ila inachangia kwenye muonekano wetu. Ukipoteza jino unaonekana mzee zaidi, hiyo wote tumeshawahi kuona, si ndio? Pia yani kwa sababu taya zinaanza kupungua, kwa inafanya mtu misuli zote zinalegea and all that. So lazima kuyatunza. So afya ya kinywa na meno, yani matibabu yake sio kung'oa. Ya, hiyo kung'oa ni kwamba hatuna utaratibu mwingine wowote wa kumsaidia mgonjwa. So hapo yani kuweka lile jino litamletea madhara zaidi, kwa ndio maana mwisho wa siku tunatoa.
Tunalitoa.
Ila mgonjwa akiwahi anapata matibabu mazuri ambayo ni ya kusafisha, kuziba, na hata kama maumivu yashaanza basi waje, kama ishafikia mshipa fahamu, tunafanya matibabu ya kuua mzizi wa meno. Hiyo isiwatishe. Kwa sababu jino matibabu ya kuua mzizi wa meno wanaogopa sana, lakini ni kitu cha kawaida. Tunaweka ganzi, baada ya hapo tunafanya kama tunaziba jino, ila inazibwa mpaka kwenye mzizi. Lakini tuna vifaa special ambaye sio kwamba tunatoboa jino, yani ile vifaa vinaingia mpaka kwenye mzizi wa jino, inatoa mshipa fahamu na mgonjwa anakaa sawa. Sawa.
Okay.
Kwa ile pia ni matibabu ya kuziba, ila tunatoa mshipa fahamu kwa sababu ile tobo ishafika mpaka pale. Iwapo haijafika basi tunaziba kawaida.
Sawa sawa.
Sawa, tukiwa tunakwenda mwishoni mwishoni kabisa, mtazamaji mwenyewe sikujua kwamba kuna matibabu ambayo anaweza kupatiwa mtoto mdogo kabisa kabla ya kuota meno, na leo nimejifunza kitu kikubwa sana na nadhani kitanisaidia, lakini pia mtazamaji ambaye tunafuatilia kwa sasa ataweza pia kujifunza kitu kikubwa sana kile kitu ambacho umekizungumza dokta. Tukiwa tunakwenda mwishoni sasa, moja kwa moja, unamwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa na pengine ana shida ya meno?
Sawa. So message yangu kwao itakuwa ni msichelewe kufika kwa daktari wenu wa afya ya kinywa na meno, mje kwa wakati kabla ya kupata matatizo. Msisubirie maumivu ndio mnakuja kwa daktari. Mje kila miezi 6, mara mbili kwa mwaka ni vizuri, yani ili uangaliwe afya yako ya kinywa na meno, ili tuweze kuambia matatizo yenu mapema na kuwasaidia. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Afya Tip kutoka hapa Habari Maalum TV. Na imani umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Daktari Tathili Sachedina kutoka hapa Tiba Healthcare Upanga, mtaa Magore, ambapo tumezungumza naye kuhusiana na kinywa na meno. Of course tatizo hili limekuwa kwa upana sana kwenye jamii, na kushukuru sana daktari kwa kuweza kutoa elimu hiyo kwa watazamaji wetu na Watanzania kwa ujumla.
Asante sana.
Na imani kuna kitu ambacho tayari wamejifunza kikubwa sana. Kuna kitu ambacho umekizungumza mwanzoni kwa mtoto mdogo pindi anapokuwa bado hana meno, kumbe kuna matibabu yake ambayo anatakiwa afanyiwe,
Ndio. Yes. Kuna jinsi ya kusafisha kinywa chao.
ya ambapo itakuwa kinga kubwa sana kwa namna ambavyo atakuwa anakwenda anakuwa.
Yes. Yeah. So watoto huwa wasiposafisha ile maziwa yakibaki wanaweza kupata infection ya fungus.
Okay.
Kwa hiyo ndio inasaidia sana, na wazazi wengi hawajui, na ni muhimu kwa kujua.
Sawa sawa. Kwa hiyo yale maziwa pia yasiposafishwa vizuri yanaza.
Yes, huwa watoto wanategemea maziwa mpaka miezi 6. So wakiwa washakunywa ya maziwa ya mama, basi hawasafishi kinywa. Ile maziwa ikibaki inafanya fungus wanapata mazingira mazuri ya na watoto tunajua watoto hawana ile kinga ya kutosha.
Okay.
Pale bado wanakuwa hawana kinga ya kutosha, basi wanapata infection ya fungus.
Okay. Kwa hiyo mzazi anaweza akasababisha matatizo ya meno kumbe pasipo kujua yeye mwenyewe.
Yes, ndio maana ni muhimu sasa wao wanasafisha hata na kitambaa ili watoe ile maziwa yanayobaki, ile chakula na nini, waweke safi mazingira ya kinywa.
Okay. Asante sana Daktari Tathili Sachedina. Hayo ni mambo makubwa kabisa na mazito ambayo anazungumza daktari huyu. Kwa wale ambao wanatutazama na kutufuatilia kwa sasa, na imani kuna kitu kikubwa sana umekipata na umeweza kujifunza ambacho kuna wale ambao tayari washakuwa wazazi, lakini pia kuna wale ambao wanajiandaa kuwa wazazi kwa niaba ya kujenga taifa la Tanzania, taifa la kesho. Basi moja kwa moja kabisa ukitazama kipindi hiki utaweza kujifunza kwa namna nzuri kabisa kabisa. Mimi naitwa Joseph Mashenene na hii hapa ni Afya Tip ya Habari Maalum TV kutoka hapa mtaa Magore Upanga, Tiba Health Care. Nikiwa na Daktari Tathili Sachedina. Asante sana, na mpaka hapo wakati mwingine, mimi nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata hapa Habari Maalum TV.
Asante na wewe.
Asante na nakupenda sana.
Wewe ni mhitimu wa kidato cha nne na unatamani kusoma kozi mbalimbali za afya. Good news ni kwamba chuo cha afya Nkinga kilichopo wilayani Ikunga mkoani Tabora kinapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024-25 katika kozi zifuatazo: diploma ya ustawi wa jamii miaka 3, ufaulu ni kidato cha nne, alama D kwa masomo manne isipokuwa masomo ya dini na upishi. Diploma ya teknolojia ya maabara miaka 3, ufaulu ni kidato cha nne, alama D kwa masomo manne yakiwemo chemistry, biology, mathematics, physics, engineering and science. Diploma ya famasia miaka 3, ufaulu kidato cha nne, alama D masomo manne yakiwemo chemistry na biology. Diploma ya utabibu miaka 3, ufaulu kidato cha nne, alama D kwa masomo manne yakiwemo chemistry, physics, biology, engineering science. Diploma ya uuguzi na ukunga miaka 3, ufaulu alama D kwa masomo manne yakiwemo chemistry, physics na biology. Diploma ya radiolojia miaka 3, ufaulu kidato cha nne, alama D kwa masomo manne yakiwemo chemistry, physics, biology, engineering science. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, kwani chuo kipo eneo moja na hospitali ya rufaa Nkinga. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Hosteli ni bure. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0766699444 au 0714571321. Nyote mnakaribishwa.